Takriban miaka 2 mfululizo, wakulima wengi wilayani Muheza wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la panya kuvamia mashamba yao na kuharibu mazao, lakini kwa kipindi hiki tatizo hilo limeongezeka maradufu.
Hasara kubwa sana, yani heka zangu tatu nilizolima zote zimeshambuliwa na panya kwenye mwaka, yani sikupata hata la kuchoma.
Watoto wangu ni wakubwa, lakini wajukuu wengine wameachwa na wazazi wao, wako yatima na wananitegemea mimi. Sasa hivi nashindwa hata kuwasomesha kutokana na hii hali ya panya, kwa sababu unalima hupati kabisa.
Kama heka zangu mimi 3.5 zimefukuliwa, sijapata hata hindi lolote. Na mpaka sasa hivi mihogo wanarudia mihogo, sasa wanachimbua mihogo.
Diwani wa kata ya Mhamba Geoffrey George amesema kwa kata yake pekee yenye kaya 891 jumla ya hekta 171 zimeharibiwa.
Mahindi ilikuwa ni hekta 111 ambazo zimeathirika, muhogo ilikuwa ni hekta 53 na mpunga hekta 7.
Kufuatia changamoto hiyo, mtaalamu wa kilimo kutoka kituo cha udhibiti baa la panya Morogoro akifuatana na afisa kilimo wilaya Muheza wamefika katika vijiji vinne vya kata ya Mhamba na Songwe na kugawa sumu ya panya kwa wakulima hao.
Lazima usafi wa shamba ufanyike, kwa sababu hizi sumu sasa hivi gharama yake ni kubwa, upatikanaji wake ni shida. Serikali inashindwa sasa hivi kuhimili kununua sumu kwa Tanzania nzima, kwa sababu sasa hivi shida ni Tanzania nzima. Tunazidi kuwahimiza wakulima kufanya usafi wa mashamba mara kwa mara. Jaribu kutembelea shamba lako mara kwa mara.
Natakiwa tuwapunguze sasa hivi, tuwadhibiti sasa hivi, ili wakati wa kupanda wasiwepo, kuliko tuseme tusubiri kipindi kile ndio tuweze kudhibiti.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.